Katika kuhamasisha zoezi la Sensa ya watu na makazi ambalo tarehe 23 ya mwezi Agosti limeanza kutekelezwa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Tegeta A likiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa tawi hilo Shida Mtuchi wamefanya matembezi ya nyumba kwa nyumba kuhamasisha zoezi la Sensa, ikiwa ni pamoja na kuwatembelea wajumbe wa maeneo hayo na kuondoa bendera za zamani za Chama cha Mapinduzi na kupandisha bendera mpya, wakiwa na lengo la kukijenga Chama cha Mapinduzi.
Kwa mtaa kwa mtaa tukipita kwa wajumbe wetu wa mashina, tukishusha bendera za zamani na kupandisha bendera mpya za Chama cha Mapinduzi. Hii ni kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama pekee ambacho kimeshika dola na kitaendelea kushika dola. Kwa kupeperusha bendera hizi tunaonyesha uhai wa Chama cha Mapinduzi ndani ya Tegeta A uko vizuri. Sambamba na hilo, tunaendesha zoezi la kuhamasisha zoezi la Sensa, ambapo siku ya kesho, siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, zoezi la Sensa litafanyika nchini Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan ametupa mapumziko wananchi wote wa Tanzania. Kesho kutakuwa na siku ya mapumziko, hivyo tubaki nyumbani ili kutekeleza azma ya kuhesabiwa kwa maendeleo ya nchi yetu.
Baadhi ya viongozi wakiwemo wa jumuiya ya wazazi, umoja wa vijana pamoja na UWT amewataka wananchi kujitokeza kuhesabiwa kwa manufaa ya taifa letu.
Tusiweze kuwaacha watu kutokana na ulemavu wao, watu wote waweze kujitokeza ili tuweze kujua. Na tunamshukuru Mama Samia kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumefaidika zaidi, tumepata kituo cha afya, tumepata na mambo mengine mengi. Sasa tujitokeze ili tuweze kuweza kutatuliwa kero zetu kama shule na mambo mengine ya kijamii.
Sensa ni kwa maendeleo ya mimi na wewe. Mimi nikihesabiwa na wewe ukihesabiwa, ina maana wote tumehesabiwa. Na kuhesabiwa kwetu ndipo kupata mafanikio kwenye masuala mbalimbali ikiwemo kielimu, kiafya. Huwezi ukapata kituo cha afya ikiwa inaonekana eneo lako lina watu wachache. Kwa kuwa na watu wengi ndio inasababisha wewe upate kituo cha afya, ikiwemo na miundombinu mingine kama barabara. Tunaona ndani ya mtaa wa Tegeta A tumekuwa na changamoto.
Mjumbe ndio mwenye watu, mjumbe ndio anamjua huyu bibi, huyu mtoto, huyu mkubwa. Niwaombe wajumbe wenzangu wote nchi nzima tuwape ushirikiano makarani wa Sensa kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. CCM oye!
Ikiwa imebaki siku moja kuelekea katika zoezi la Sensa ya watu na makazi ambayo tunatarajia kufanyika hapo kesho tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2022, wanachama wa Chama cha Mapinduzi Tegeta A tawi la Tegeta A wamefanya matembezi nyumba kwa nyumba, kaya kwa kaya kuhamasisha wananchi katika zoezi la Sensa ya watu na makazi. Pamoja na hilo, wamefanya zoezi la kutoa bendera za zamani na kupandisha bendera mpya. Kutoka Tegeta A, manispaa ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.